Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema serikali itaendelea kufuta leseni za madini ambazo hazifanyi kazi ili kutoa fursa kwa vijana na wananchi wenye uwezo na dhamira ya kuziendeleza kupitia shughuli za uchimbaji madini. Hayo ameyasema wakati alipotembelea kiwanda cha kuchenjua madini kilichopo katika kata ya Makurugusi wilayani Chato mkoani Geita, kiwanda ambacho kimejengwa na mwekezaji mzawa. Waziri Mavunde amefurahishwa na uwekezaji wa vijana hao ambao wameamua kujenga kiwanda cha kuchenjua madini chenye thamani ya shilingi bilioni 4, ambapo amewaahidi serikali kuwapa ushirikiano katika kuhakikisha wanafikia matakwa katika kutimiza ndoto zao.
Najisikia faraja kubwa sana leo kusimama katika ardhi hii ambayo wamiliki wake na wadau wake ni vijana wa Kitanzania. Tumezoea kuwasikia wageni. Leo nasimama hapa kwa furaha kubwa kwenye ardhi ya vijana wa Kitanzania ambao ndani ya miezi 11 wamefanya biashara ya shilingi bilioni 4.3 ndani ya miezi 11, lakini watatoa ajira kwa Watanzania wenzao, watasaidia halmashauri ya wilaya ya Chato kukusanya ushuru wa huduma, watasaidia kuchochea maendeleo. Nimeona pale nje maji, wananchi wanachota maji pale, lakini wanajenga kituo cha polisi, lakini pia wanajenga jengo kubwa ambao baadaye talifanya kuwa soko la madini, ambao soko likiwepo hapa litawafanya watu wengi waje hapa. Watu wakija hapa, kuna wengine watahitaji mahitaji. Wakina mama wa hapa mtapata nafasi ya kuweka vibanda pale, mkauza chakula, mkatoa huduma. Lakini vijana wa Chato mtapata fursa kutoa huduma kwenye soko. Hii ni kazi ambao wanawafanya vijana wenzenu wa Kitanzania, ambao mimi niko hapa nasimama nikiwa na furaha kubwa sana. Tampela na Med, naomba msimame hapa. Nisogeleni ndugu zangu. Haya ndio mapinduzi makubwa ya serikali kuweka miundombinu rafiki na kuwawezesha makundi mbalimbali kupiga hatua. Leo na vijana wawili hapa ambao wako ndani ya miaka 40 na wanafikia mafanikio makubwa haya. Mnawatia wivu wa maendeleo wenzenu wengine kote huko, waone kwamba wana uwezo wa kupiga maendeleo, wa kupiga hatua kwenye maendeleo. Nimekagua miradi yenu, nimekwenda kwenye CIP mnayojenga, nimekwenda kwenye bat leaching yenu hapo, nimeenda kuona maabara mnataka kuijenga hapo nje ya kisasa, lakini nimeona pia maghala mlioyajenga hapa. Nataka niwaambie hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua. Leo mnajiona mmeanza kwa udogo, kuna siku mtakuwa wakubwa na tutawaimba kwa makofi na vigelegele, na Mungu akaisimamie ndoto hii ikatimie.
Amen.
Mimi kwangu sina hela ya kuwapa, na maneno na sera na sheria na mipango. Nataka niwahakikishie, naendelea na zoezi la kufuta leseni ambazo hazifanyi kazi. Kuna leseni nyingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mkoa wako wa Geita ziko leseni nyingi ambazo tunaendelea kuzifuta. Tutafuta leseni kwa watu ambao hawafanyi kazi, tutawapa watu wa aina yenu ninyi, mkachimbe, mje mzalishe, mlete haya ambayo tunayaona hapa. Kuna watu huko wamekalia maeneo wana miaka 10 hawajawahi kuingiza hata koleo, hachimbi, anakuwa kama joka la mdimu. Joka la mdimu linakaa kwenye ndimu, mti wa ndimu, lakini halili ndimu. Ukisogelea tu kwenye ndimu linakung'ata. Na ndivyo hapa watu wengi walivyo, wanashikilia leseni kama joka la mdimu, hachimbi. Ukisogea hapa kwangu, nataka niondoe hiyo hapa kwangu, hiyo hapa kwangu nataka niondoe iwe hapa kwetu. Haiwezekani mkaa mnashikilia maeneo hamyafanyii kazi. Alafu kuna watu ukiwapa eneo dogo tu wanaleta Wanaleta athari chanya kubwa kama hii. Ndugu zangu Medi na Tampela, kama vijana na wewe Batuzuri mwenyekiti wa vijana, nataka niwahakikishie kwamba kati ya kazi kubwa ambayo nitaifanya ni kuwasaidia kupata maeneo zaidi. Mchimbe, muongeze tija. Hilo ndio la kwangu kwenu. Nawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awaongoze. Mtakachokipata endeleeni kukiwekeza katika mambo kama haya. Natumai mimi si mtabiri, lakini nimeona mnapokwenda. Kuna siku moja tutawaimba. Kuna siku moja tutawaimba na tutawapigia makofi kwa mafanikio makubwa ambayo mnaendea.
Amin. Bwana atende.
Na vijana wengine wote mliopo hapa, haya mambo yanawezekana. Haya mambo yanawezekana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye hizi leseni ambazo tunaendelea kuzifuta, mimi niwaombe mkoa wa Geita mnisaidie kuweka vijana hao kwenye makundi. Haya mambo yanawezekana.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea wilayani Chato mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.